Wadada Center ni mradi ambao umekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya kazi za nyumbani. Wote mnafahamu, kwa mara ya kwanza katika jamii yetu au taifa letu la Tanzania, mishahara ya wafanyakazi wa nyumbani imefika 500,000 ya 500,000. Yani ilianza taratibu, lakini sasa hivi wapo baadhi ya wadau ambao yani wanahitaji huduma nzuri. Kwa hiyo 500,000 sio issue, na sisi hapo sio mwisho, hapo ni mwanzo. Tunatarajia kwenda juu zaidi. Sasa changamoto ambayo tunaiona na tunataka tuelewane, sisi kama Wadada Center tunaamini kwamba pesa sio tatizo kabisa kabisa. Wako watu ambao wako tayari kulipa, kutoa hela ili waweze kupata huduma nzuri, wapo, na ndio maana sisi hao wateja tunao wa mishahara 500,000 kurudi chini. Mshahara wa mdogo kabisa hapa kwetu ni 100,000, pamoja na kwamba kima cha chini cha serikali mshahara ni 60,000 kwa mfanyakazi wa nyumbani, lakini sisi tuko juu ya kima cha serikali. Kwa nini? Kwa sababu ya imani tulionayo kwamba kama mtu akitoa huduma nzuri, haijalishi mtu yoyote ambaye anahitaji quality, anahitaji huduma nzuri, yuko tayari kulipa kabisa. Hicho kitu sisi tunakiamini na ndio culture yetu, na huko ndiko tunakotaka kwenda zaidi. Sasa labda tu wadada ambao mnatafuta hizi kazi, najua wengi huwa mnakimbilia pesa, yaani unakuwa motivated wewe kupata ile hela ili ukatatue matatizo yako, lakini tunakosea kwa sababu kitakachokupa hela, yani usitake hela kwanza ndio ufanye kazi, inabidi ufanye kazi kwanza ili umconvince bosi wako, yani aone kwamba nawezaje kumwachia huyu mtu, ye mwenyewe akuongeze mshahara. Tumekuwa na wadada wachache sana ambao wanaongezwa mshahara kazini, wachache sana. Why? Kwa nini wanakuwa wachache? Yaani kwa nini wadada wote ambao mko makazini hamjaweza kuwaconvince mabosi wenu katika kuwapa huduma bora ili waweze kuongeza mishahara? Sisemi hawapo, wapo wachache ambao wamewaconvince wa mabosi wao, sio kwa maneno, kwa vitendo, kwa kufanya kazi, kwa kutoa value kubwa kuliko ambayo bosi alikuwa anatarajia. Na mwishowe bosi anasema mimi niko tayari kuendelea na udada na naomba nimuongezee mshahara. Na hii sio kwa wafanyakazi tu wa nyumbani, hii ni kwa kila sekta. Kila sekta ukifanya kazi vizuri vile zaidi ya matarajio ya bosi wako atakulipa, labda awe hana uwezo, atakulipa na soko litakuhitaji. Asipoweza kukulipa yeye, kuna wafanyakazi wao wanaibiwaga makazini, yani katika maeneo yao ya kazi watu wanafanya njama kuwaiba, kuwahamisha. Mtu anamwambia hapa unalipa shilingi ngapi? Basi wewe njoo huku nitakulipa kiasi hiki. Why? Value ambayo wanaitoa. Na of course huo ndio msingi wa Mungu aliyetuumba hapa duniani, kutuweka binadamu ambao tunahitajiana. Ukiachilia mbali tu ile kwenye ndoa, mstari unasema kwamba si vyema huyu mtu awe peke yake. Ukiacha ule mstari unatumika kwa wanandoa, pia ni mstari sahihi kabisa kwa sisi kama binadamu, kwa sababu tunahudumiana yoyote. Yani popote unapofanya kazi, angalia ni mtu unamfanyia kazi, ni kampuni ya mtu, ni kiwanda cha mtu, ni biashara ya mtu, yani ni ofisi ya mtu, ni kuna mtu unamfanyia kazi. Why? Ndio nature ya Mungu alikuwa anataka sisi kama watoto wake tuhudumiane kwa upendo, right? Tuhudumiane kwa upendo. Sasa nikirudi kwenye kazi hizi za nyumbani, sisi kama Wadada Center tunajitahidi kama unavyoona, tunafanya jitihada, tunaandaa semina zile tunazoona, sio kwamba tunapoteza muda, ni katika kuendelea ku add value, kuongeza thamani sisi kama kituo. Yani kituo chetu licha ya kwamba kimeintroduce mishahara mikubwa, lakini tunajenga uwezo kwa wafanyakazi wetu waweze kutoa huduma nzuri. Lakini kama unavyosikia content zetu ni content za level za juu kabisa. Mfanyakazi light, wafanyakazi wa nyumbani wangeweza zile content kuzimeza na kuziunderstand na kuzifanyia kazi, kuziapply katika maeneo yao ya kazi, tungekuwa na wafanyakazi bora sana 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 majumbani. Of course tunaenda taratibu kwa sababu ni culture mpya, sio kitu ambacho kimezoeleka, ya ni initiative mpya ambayo tunaileta.
Tulizoea kufanya kwenye maofisi mengine, sekta zingine, lakini kwenye kazi za nyumbani hivi vitu havifanyiki. Sisi kama Wadada Center ni maono yetu kwamba tuweze kuleta innovation, tuweze kuleta ubunifu. Mungu ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, maanake yeye ni muumbaji na sisi tumepewa mamlaka na uwezo wa kuumba vitu. Ndio maana nikasema Wadada Center imekuja kuleta mapinduzi makubwa, kwa sababu tumecreate kitu ambacho hakikuwepo. Wafanyakazi walikuwa tu wanachukuliwa tu, niletee dada kijijini, lakini saa hizi tumetengeneza center ambazo tumeongeza value ya hata wadada wenyewe wanaona kabisa namna ambavyo mabosi wanawathamini, kuanzia kwenye malipo wanawalipa vizuri, lakini hata wao sasa watoe ile service nzuri, wadada watoe huduma nzuri. Kwa hiyo sio tu mlipwe mishahara mikubwa, hapana, na huduma iwe nzuri, na hapo ndipo penye kazi kubwa zaidi, kwa sababu hawa mabosi hela wanazo, they have money na wanahitaji huduma nzuri. Na kadiri unajua tumeingia kwenye uchumi wa kati sasa hivi, wajasiriamali ni wengi, kila mtu anaopti kwenda kufanya biashara. Sasa hivi ajira sio kivile, watu wengi ambao wanamaliza vyuo, wanamaliza kusoma na nini, wengine hata achilia mbali hata ambao hawajasoma, wote wanaopti kwenda kwenye biashara, kwenye ujasiriamali, na kule ujasiriamali wanafanya vizuri. Kwa hiyo kipato, familia inakuwa na kipato, wanahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo demand ya wafanyakazi inazidi kuwa kubwa, lakini watu wanahitaji wafanyakazi wazuri ambao wanajielewa, ambao wanajitambua, ambao wanaweza kutoa huduma nzuri sana. Kwa hiyo mi nafikiri kazi kubwa haiko kwa mabosi. Mabosi kulipa, they are ready, mpaka tutakapoweza kuwahakikishia tunaweza kutoa value, tunaweza kutoa huduma nzuri sana, tunaweza kuwa kumiti, yani kukutana na yale mahitaji ambayo anayataka anapokuweka nyumbani kwake, yani mipango na mipangilio ikae vizuri, sio tena anaendelea kubaki na dada wa karne ya 20, dada ambaye alikuwa anakaa tu na mama nyumbani kila kitu mpaka asukumwe, alikuwa anategemea mama mwenye nyumba yuko nyumbani muda wote. Sasa hivi wamama hawako majumbani. Kwa hiyo dada, unapoacha na nyumba lazima uhakikishe kila kitu kiko sawa, nyumba ni safi, kama ni usafi wa nguo, nguo zimefuliwa, zimepasiwa, zimenyooshwa, zimepangwa kwenye makabati vizuri, sio zimerushwa, zimejazwa kwenye makochi na vitandani, shagala bagala, eh? Kwa hiyo mambo ni mengi. Nachotaka tu kusema ni kwamba kuna fursa kubwa sana kuna fursa kubwa sana. Mwanamke yeyote ambaye hana biashara, hana mtaji wa kufanya biashara ni mjinga wake, kwa sababu fursa ni kubwa mno. Na sisi kama wanawake tumekuwa kwenye mazingira ambayo tumefundishwa hizi kazi za nyumbani, yani kama anaweza kusema ni advantage kwamba tumekuzwa tukizifanya kazi za nyumbani. Sasa tunatakiwa tugeuze iwe kwetu ni advantage. Nenda anza mapema kufanya, kwa sababu hiyo ni skill ambayo huhitaji kwenda shule kusoma, unless kama unataka kufanya kwenye level ya professional. Lakini kama unatafuta tu mtaji wa biashara, unaweza kufanya kazi za nyumbani mwaka, miaka miwili, ukapata mtaji wako ukaenda kufanya kazi ya ndoto yako. Lakini make sure unapokuwa kazini una bring the best, unafanya kazi kwa ubora, unaichukulia hii kazi serious, sio tu ili mradi kazi unaichukulia serious kama sisi tunavyoichukulia. Nafikiri mliokuja kwenye kituo chetu mnaona we are not playing and we will never play kwenye hiki. Sisi kwetu tunaamini ndio Mungu ametupangia fungu letu katika kusaidia watu. Nimesema tena, biashara ni kusaidia watu. Kazi yetu ya kusaidia mabosi wapate wadada wazuri, lakini na we dada upate sehemu ambayo ni rasmi, imejipanga katika kuwasaidia muweze kupata kazi na kusimamia wakati wote mkiwa makazini, muwe salama, taratibu zote zifuatwe, msifanyiwe ukatili, msidhulumiwe, vitu kama hivyo. So we are not playing, yani we mean business. We mean business. Sisi tunamaanisha kabisa, tuko kwenye business, tuko kwenye biashara, tuko kwenye huduma ambayo tena ni ya kimungu, kwa sababu naenda kuhudumia watu wake. Wote sisi tunaamini ni watu wa Mungu wote. Kwa hiyo unapoenda kutoa huduma kwa binadamu mwenzio, unaenda kumhudumia mtoto wa Mungu. So ni vizuri ukatoa hiyo huduma intentionally, kwa uaminifu, uadilifu, upendo na kila kitu kizuri, ili uweze kupata baraka zinazostahili. So tuendelee kuchapa kazi. Na kwa wale ambao sasa mnahitaji kupata mitaji halali kabisa bila kwenda kutumia miili yenu, bila kwenda kukopa fedha za watu, uanzishe biashara na stress, Wadada Center ni sehemu sahihi kabisa ambayo unaweza kuanzia biashara, unaweza kuanzia, of course, kuanzia biashara kwa kufanya kazi ukapata mtaji na ukaenda kufanya biashara yako. So guys, karibuni sana. Yeah, Karibuni, kazi iendelee. Mlioko kazini, fanyeni kazi kwa bidii please. Fanyeni kazi kwa bidii, yani fanyeni kazi. Unaposikiliza, kama unasikiliza content zetu, ona jinsi ambavyo sisi tuko serious. Fanya kazi ili Mungu aweze kukubariki. Ya, tukifanya kazi vizuri, namalizia, tukifanya kazi vizuri, mabosi wako tayari kulipa. Ukiona unalipwa tu ili mradi hujaonyesha value yoyote, utakapojijua we una thamani gani na ni huduma gani unatoa kwa ubora gani, utalipwa vizuri, utalipwa kiwango unachokitaka, utalipwa na kuhakikishia. Kwa hiyo sio shida haziko kwenye mabosi, mabosi hela wanazo, ila wewe sasa unafanya kazi yako inavyopaswa, umeonyesha tija gani? Ni mtu unayejipanga, unajiongeza, unajiongoza mwenyewe, au ndio mambo ya kupigwa makelele kwanza asubuhi mpaka jioni? Bosi akirudi lazima aongee, akigeuka hivi hakijakaa sawa, alafu nataka hela. No, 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 no. Hapana, bado hujajitambua. Jifunze uzuri kama hivyo umepata Wadada Center platform inakufundisha namna ya kuweza kuwa dada ambaye unajiongoza, unajiongeza ili uweze kuongeza thamani yako katika kazi na hata utakapokwenda kwenye biashara yako. Thank you very much. Mwah, much love. Karibuni sana.